صلوات الله عليه. النبي صلوا عليه، صلوات الله عليه. النبي صلوا عليه، صلوات.
الفاتحة. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. ربنا اغفر لنا، آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. اللهم تقبل منا إنك أنت السميع العليم، وتب علينا يا مولانا إنك أنت التواب الرحيم. اللهم ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا، وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وصل اللهم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، والحمد لله رب العالمين.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ndugu zangu, muda wa kuanza hadhara yetu umekamilika sasa. Tumekutana hapa kwa ajili ya kufurahikia kuzaliwa kwa mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Sambamba na hilo ni kujivunia thawabu kede kede ambazo Allah subhanahu wa ta'ala amezitamka waziwazi katika Qur'ani, lakini pia katika hadithi, kuonesha kwamba atakayemswalia mtume mara moja nini anapata, wote tunafahamu. Sasa bila ya kupoteza muda, tutaifungua hadhara moja kwa moja kwa fatha pamoja na ikhlasi tatu ambazo zitaongozwa na shekhe letu Alhaji Sheikh Muhammad bin Khalfani Kambiro. Karibu Sheikh.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. رب اغفر لنا، آمين. إخلاص. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد، الله الصمد، لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد، الله الصمد، لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد، الله الصمد، لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. الله أكبر. لا إله إلا الله، والله أكبر، والله أكبر، ولله الحمد. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. اللهم يا الله وصل ثواب ما قرأناه من سورة الإخلاص هدية واصلة إلى آبائنا وأمهاتنا وأجدادنا ومشايخنا ومعلمنا ولمن علينا ولجميع المؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات برحمتك يا أرحم الراحمين. صلى الله تعالى على سيدنا محمد النبي الأمي وعلى آله وصحبه وسلم، والحمد لله رب العالمين.
صلى الله على Muhammad. Naam, baada ya hadhara yetu kuwa imeanzishwa na shekhe wetu Shekhe Muhammad Khalfani Kambiro, sasa ni kuongeza utulivu wa hadhara, kwa maana ya kwamba hadhara imetulia kwa kiasi chake, lakini ili kuiongezea utulivu zaidi ya hapa, tutamtaka mmoja wetu asimame kwa ajili ya nasaha fupi na maneno ambayo yatatupa utulivu zaidi, na si mwingine namleta kwenu Alhaji Sheikh Juma Farijallah aje hapa kwa ajili ya utulizaji wa hadhara. Karibu Sheikh.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillah wassalatu wassalam ala khairil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in walhamdulillahi rabbil alamin. Kwa muda mfupi huu ukiisoma Qur'an, kuna watu wameelezwa ndani ya Qur'an wanaitwa qaumu Tubba. Watu hao wameelezwa katika sura ya Fujur, mabaya ambayo waliwahi kuyafanya. Lakini leo tulipokuwa kwenye hauli ya mzee Sheikh Abdul Muhsin Kitumba, wakati tukifanya dua kwa ajili yake, mmoja kati ya wazungumzaji alimzungumzia sahaba wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam anaitwa Abul Ayyub Al-Ansari. Lakini alianza kwa kuelezea kile kisa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam alipofika katika mji wa Madina, masahaba walitamani wao, kila mmoja alitamani Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam afikie katika nyumba yake. Lakini Bwana Mtume Muhammad sallallahu wasalamun alaihi faqala lahum, akawaambia, mwacheni ngamia wangu, da'ahu fa innahu ma'mur, mwacheni huyu ngamia wangu, atakwenda mpaka sehemu atakapofika, ujue ngamia huyu atakuwa ameamrishwa, na hapo ndipo nitakapofikia mimi. Ngamia huyu aliondoka mpaka katika nyumba ya Abil Ayyub al-Ansari, na alipofika pale akapiga fabaraka, akapiga magoti, na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akafikia katika nyumba hiyo. Nifupishe maneno, kuna watu huwa wanauliza maswali, kwa nini ngamia huyu alikwenda kwenye nyumba ya Abil Ayyub al-Ansari? Moja ya majawabu ya wanazuoni walioyaelezea wanasema kuwa ngamia huyu alikwenda pale kwa kuamrishwa, kwa sababu ndani ya nyumba ya Abil Ayyub al-Ansari kulikuwa kuna amana. Amana hiyo ilikuwa ni kutunza kile ambacho walipewa katika urithi wa hao kaumu Tuba. Kaumu Tuba, huyo ambaye alikuwa ni mfalme wa watu hao, alipokuwa akifanya vita katika kila mji na kuuteketeza, alipofika katika mji mtukufu wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, watu wa pale wakamwambia, wakati huo mtume hajazaliwa wala hajaja wala hajapewa utume. Akawaambia kwamba bwana, mimi nataka nyinyi wote muwe watiifu, la sivyo nitawaangamizeni. Watu wa pale Yathrib pale Madina wakamwambia yule bwana mfalme, wakamwambia usiuangamize mji huu kwa sababu kuna ahadi ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, hapa atakuja mtume wa mwisho, akhirul anbiya, atakuja mtume wa mwisho katika mji huu. Waliposikia namna ile, mfalme yule akasema, mimi nishawahi kusikia huko nyuma kwamba atakuja mtume. Kwa kuwa nyinyi mmesema atakuja mtume katika mji huu, basi naacha mkebe huu ambao utakuwa ni zawadi atakapokuja mtume huyo, basi apewe mkebe huu kama zawadi. Alipouacha ule mkebe, miaka ikapita, akazaliwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lakini mkebe ule kila alipofikia mtu karibia ya kufariki, Aliuchukua na kumkabidhi mtu ambaye anatakiwa kushika amana ile. Ikaenda amana ile mpaka kufika katika nyumba ya Abi Ayyub al-Ansari. Kwa hiyo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alipofika katika mji mtukufu wa Madina, moja kwa moja akaambiwa ngamia aende kwenye nyumba ya Abi Ayyub al-Ansari, kwa sababu pale kuna amana ambayo wameishika tokea karne na karne. Nini mnasaba wa maneno haya? Na nifunge maneno yangu. Mnasaba wa maneno haya ni kuwa wale walipewa amana ya kushika mkebe ule na kuurithisha kwa kizazi na kizazi, na sisi tulipewa amana kutokea kwa shekhe wetu Sheikh Abdul Muhsin Kitumba, akaacha amana hiyo kwa mashekhe zetu, na mpaka leo hii sisi tunaendelea kuiendeleza amana hii ya kumswalia Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ni vizuri kila aliyefika katika kiwanja hiki afahamu ya kuwa kitendo cha yeye kuwepo hapa, kwanza anamsifia Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, lakini tunatekeleza amana ambayo tumeachiwa na wazee wetu, tunatekeleza amana ambayo tumeachiwa na shekhe wetu, tunatekeleza amana ambayo shekhe wetu aliachiwa na shekhe wake. Kwa hivyo tufanye utulivu wa hali ya juu katika hadhara yetu, tukae kwa utulivu mkubwa ili tuweze kupata maksab, tupate kile kibebeo cha thawabu, kwani kufanya hivyo itakuwa tumefikia malengo ya hadhara ya Bwana Mtume Muhammad salawatullahi wasalamun alayhi. Wafaqana Allahu lima yuhibbu wardahu. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaykum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Sallallahu ala Muhammad. Sallallahu ala Muhammad. Naam, alikuwa ni Imamu Alhaji Sheikh Juma bin Farjala kutoka pale Dar es Salaam, Masjid Salam kwa Mkolemba almaarufu pale, mzee wa tahta shajara. Naam. Sasa baada yake, baada ya kupata utulivu huo, ilikuwa ni kuandaa mazingira tu kwa ajili ya kusikiliza maneno ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, Qur'ani tukufu. Ustadh Piana bin Sheikh Idrisa Abdul Muhsin Kitumba, karibu pale kwenye kiti kwa ajili ya Qur'ani tukufu.
وكفى بالله حسيبا. ما كان محمد أبا أحد من رجالكم ولكن رسول الله وخاتم النبيين. وكان الله بكل شيء عليما. ولا يخشون أحدا إلا الله. وكفى بالله حسيبا. وكفى وكان الله بكل شيء عليما. يا أيها الذين آمنوا اذكروا الله ذكرا كثيرا.
يا سلام، يا سلام.
وسبحوه بكرة وأصيلا. هو الذي يصلي عليكم وملائكته ليخرجكم من الظلمات.
حياك، حياك.
ليخرجكم من الظلمات إلى النور وكان بالمؤمنين رحيما. تحيتهم يوم يلقونه سلام. وأعد لهم أجرا كريما. يا أيها النبي إنا أرسلناك شاهدا.
يلا، يلا، حياك، حياك. طيب.
شاهدا ومبشرا ونذيرا.
لا إله إلا الله.
وداعيا إلى الله بإذنه وسراجا منيرا. تحيتهم يوم يلقونه سلام.
وداعيا إلى الله بإذنه وسراجا منيرا. يا أيها الذين آمنوا اذكروا الله ذكرا كثيرا. وسبحوه بكرة وأصيلا. هو الذي يصلي عليكم. هو الذي يصلي عليكم. هو الذي يصلي عليكم وملائكته ليخرجكم من الظلمات. ليخرجكم من الظلمات إلى النور. وكان بالمؤمنين رحيما. وكان بالمؤمنين رحيما. صدق الله العظيم.
اللهم صل وسلم وزد وبارك على رسول الله وآله الأطهار، على رسول الله وصحبه الأبرار. Baada ya Qur'ani tukufu iliyosababisha nyoyo zetu zitulie kwa utulivu uliokuwa mkubwa kabisa, tunamwomba Allah Subhanahu wa Ta'ala amjalie kijana huyu, ampe maisha marefu sana. Sasa baada ya hapo ni dua Wasilat Shafi ambayo itaongozwa na mzee wetu Sheikh Mzigo. Sheikh Mzigo, nimekuona upo, tunakuomba ufike hapa kwa ajili ya usomaji wa dua Wasilatu Shafi. Wakati huo tunatambua uwepo wa mashehe zetu waliohudhuria hapa. Nawaona wako mashehe kutoka maeneo mbalimbali. Nimemuona Sheikh Abasi Ntumiligwa, karibu sana Sheikh. Nimemuona Sheikh Yunus Ntumiligwa pia, amenipotea hapa, si yuko wapi? Nitafute unione kama haupo, kama sikuoni, lakini naamini nitakuona tu. Wako mashehe wengi pia wamehudhuria hapa. Namuona Sheikh Juma Ulenga kama mwenyeji yupo.
Sheikh wa wilaya ya Uvinza nimemuona pia naye yupo. Tunatambua wote kuwepo kwenu hapa. Karibu Sheikh Midad kwa ajili ya wasila.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الفاتحة. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. نحمده ونصلي على رسوله الكريم. الله يا الله يا الله يا ملجأ القاصد يا غوثاه. الله يا الله يا الله ملجأ القاصد يا. بسم الله بدي وبه بدينا ولولانا غيره شقينا. يا حبذا ربا وحبدينا وحبذا محمد نادينا لولاه ما كنا ولا بقينا. إنا دعوناك استجب آمينا. الله يا الله يا الله يا ملجأ القاصد يا غوث. اللهم لولا أنت ما اهتدينا ولا تصدقنا ولا صلينا، فأنزلا سكينة علينا وثبت الأقدام إنا خينا. نحن الأولى جاءوك مسلمين. إنا دعوناك استجب آمين. الله يا الله يا الله يا ملجأ القاصد يا الله. والمشركون قد بغوا علينا إذا أرادوا فتنة بينا وقد تداعى جمعهم علينا طبق الأحاديث التي روينا فردهم اللهم خاسرين. إنا دعوناك استجب آمين. الله يا الله يا الله يا ملجأ القاصد. الله يا رحمن يا رحيم، الله يا حي يا قيوم، الله يا قوي يا قديم، الله يا علي يا عظيم، لا ينبغي للقوم أن يعلونا. إنا دعوناك استجب آمين. الله يا رؤوف يا حكيم، الله يا تواب يا حليم، الله يا وهاب يا كريم، هب لنا العلا واجعل لنا دونا. إنا دعوناك استجب آمين. الله يا الله يا الله يا ملجأ القاصد يا غوث. الله يا ملك يا منير، الله يا ملك يا قدير، الله يا مولاي ويا نصير، الله أنت الملك الكبير ليس إلانا لك معجزين. إنا دعوناك استجب آمين. الله يا الله يا الله يا ملجأ القاصد يا غوث. الله يا شكير يا شكور، الله يا عفو يا غفور، الله يا عليم يا خبير، الله يا فتاح يا بصير، لا تحرمنا فتحك المبين. إنا دعوناك استجب آمين. الله يا الله يا الله يا ملجأ القاصد يا غوث. الله يا ظاهر يا جليل، الله يا باطن يا وكيل، الله يا صديق يا جميل، الله يا حافظ يا كفيل، كن حافظا لنا وكن معينا. إنا دعوناك استجب آمين. الله يا الله يا الله يا ملجأ القاصد يا غوث. الله يا غني يا حميد، الله يا مغني يا رشيد، الله يا مبدع يا معيد، الله يا عزيز يا مجيد، رزق التوحيد أشكرهنا.
إنا دعوناك استجب آمينا. الله يا الله يا الله يا ملجأ القاصد يا غوثاه. الله يا قادر يا مقتدر، الله يا قاهر يا مؤخر، الله يا فاطر يا مصور، الله يا محصي ويا مدبر، دبر لنا ودمر للعادين. إنا دعونا. الله يا الله يا الله يا ملجأ القاصد يا غوث. الله يا دائم ما يموت، الله يا قائم لا يفوت، الله يا محيي ويا مميت، الله يا مغيث يا مقيت، كن غوثنا وحصننا الحصينا، إنا دعوناك استجب آمينا. الله يا الله يا الله يا ملجأ القاصد يا غوثاه. الله يا باسط أنت الواسع، الله يا قابض أنت المانع، الله يا خالق أنت الجامع، الله يا خافض أنت الرافع، ارفع معالينا لعلينا، إنا دعوناك استجب آمينا. الله يا الله يا الله يا ملجأ القاصد يا غوثاه. الله ذو المعارج الرفيع، الله يا وافي ويا سريع، الله يا كافي ويا سميع، الله يا نور يا هادي ويا بديع، أدبتنا بما جرى يكفينا، إنا دعوناك استجب آمينا. الله يا الله يا الله يا ملجأ القاصد يا غوث. الله ذو الجلال والإكرام، الله ذو الطول على الدوام، الله ذو الفضل والإنعام، وسيد المطلق للأنام، ارحم عبيدا لك عابدينا، إنا دعوناك استجب آمينا. الله يا الله يا الله يا ملجأ القاصد يا أغفى. الله يا أول أنت الواحد، الله يا آخر أنت الراشد، يا وتر يا متكبر يا واجد، يا بر يا متفضل يا ماجد، بفضلك أقبلنا على ما فينا، إنا دعوناك استجب آمينا.
الله يا مبين يا ودود، الله يا محيط يا شهيد، الله يا متين يا شديد، يا من هو فعال ما يريد. إنا ضعف لك قد لجينا، إنا دعوناك استجب آمينا. الله يا الله يا الله يا ملجأ القاصد، الله يا معز يا مقدم، الله يا مذل يا منتقم، البادي الباقي فلا ينعدم، المحسن ولي الحفيظ الأكرم، ليس لنا سواك من يحمينا، إنا دعوناك استجب آمينا. الله يا الله يا الله يا ملجأ القاصد، الله يا وارث أنت الأبد، الله يا باعث أنت الأحد، يا مالك الملك له الصمد، لا كفو لا ولد لا ولد، فالعندان فقد أوذينا، إنا دعوناك استجب آمينا. الله يا الله يا الله يا ملجأ القاصد يا الله يا غريب يا قهار، الله يا نافع أنت ضار، الله يا بريء يا غفار، يا رب يا ذا القوة الجبار، كون لنا دنياك ودينا، إنا دعوناك استجب آمينا. الله يا الله يا الله يا ملجأ القاصد يا غوث. الله رب العزة السلام، المؤمن المهيمن العلام، ذو رحمة على عز التام، من دين الحق هو الإسلام، كوذ لهم اللهم ناصرينا، إنا دعوناك استجب آمينا. الله يا الله يا الله يا ملجأ القاصد، الله أنت متعالي الأحكام، الفرد ذو العرش ولي الأحكام، الغافر المعطي جواد المنعم، العادل العادل الصبور الأرحم، مكن لنا في أرضنا تمكينا، إنا دعوناك استجب آمينا.
الله يا الله يا الله يا ملجأ القاصد، الله يا قدوس يا برهان، يا بار يا هنان يا منان، يا حق يا مقسط يا ديان، تباركت أسماؤك الحسان، بحق رعنا بابك محسونا، إنا دعوناك استجب آمين. الله يا الله يا الله يا من جل، الله يا خلاق يا منيب، الله يا رزاق يا حسيب، الله يا قريب يا رقيب، المستعان السامع المجيب، المستعان السامع المجيب، إنا دعوناك استجب آمين. الله يا الله يا الله يا من قاصد يا غوث.
وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وبارك وسلم. اللهم اغفر لي ولعبدك المذنب ضعيف يوسف ابن إسماعيل النبهان مؤلف هذا الكتاب، ودخلنا وإياه جنة من غير سابقة عذاب، وأوصل إلى روح هذه الفاتحة. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب. اللهم اغفر لأمة محمد، اللهم تجاوز عن أمة محمد، اللهم سامح أمة محمد، اللهم اصلح أمة محمد، اللهم محمد، اللهم انصر أمة محمد، اللهم مكن لأمة محمد، اللهم أيد أمة محمد، اللهم ارحم أمة محمد، اللهم وافق أمة محمد، اللهم احفظ أمة محمد، اللهم احرس أمة محمد، اللهم اجبر أمة محمد، اللهم استر أمة محمد، اللهم فرج عن أمة محمد، اللهم ارض عن أمة محمد، اللهم وال من ولاها وعد من عداها وبالغها من الفتح المبين وأصل العزيز في كل زمان ما كان غاية مناها. اللهم أيد بها شرعك القويم ودينك المبين ودم عزها مجدها إلى يوم الدين. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. وصل وسلم على سيدنا محمد وعلى جميع الأنبياء المرسلين وآله وصحبه أجمعين، والحمد لله رب العالمين.
Sallallahu ala Muhammad, sallallahu ala Muhammad. Naam, tunao wageni mbalimbali wanaoendelea kuhudhuria katika hadhara yetu, na kwa sasa hivi tunatambua uwepo wa Mheshimiwa Zuberi Kabwe Zito, naye anaingia katika hadhara yetu, lakini kabla yake alitanguliwa na Sheikh Wesu, mwenyekiti halmashauri BAKWATA Kigoma. Wapo mashehe mbalimbali wameendelea kufika. Basi utulivu kwetu ni jambo muhimu kwa ajili ya kufanikisha yale ambayo yametukusanya leo katika siku hii hapa. Sallallahu ala Muhammad,
Sallallahu alayhi wasallam.
Sallallahu ala Muhammad, sallallahu ala Muhammad. Sasa naomba utulivu kwa ajili ya kupata nasaha kidogo za dini, kwa sababu dini yetu ni nasaha, na nasaha hizi zitaletwa kwetu na muhamasishaji wa shughuli za hija wa kanda ya Magharibi, kama sijasahau, shekhe langu, kaka yangu Shekhe Musafiri Kitumbo atakuja hapa kwa ajili ya nasaha. Tutulie ili tumsikilize kitu gani ambacho kinaweza kikaflow.
ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Amma ba'du, tunamshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala Kwa fadhila na rehma zake ambaye ametujalia afya na uzima na hatimaye tumekusanyika katika viwanja hivi kwa ajili ya kukumbuka mazazi ya mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Kama tunavyofahamu, mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam a'dhamu insan, mtume ni kiumbe bora na ni kiumbe mtukufu. Adhama Allahu ta'ala yauma maulidi, Allah subhanahu wa ta'ala mwenyewe aliadhimisha na kuyatukuza mazazi ya Mtume Muhammad. Yeye mwenyewe Mtume sallallahu alaihi wasallama akaadhimisha siku yake ya kuzaliwa. Alipoulizwa Mtume Muhammad kuhusu funga ya siku ya Jumatatu, Mtume akasema dhaka yaumun wulidtu fihi. Mtume akasema siku ya Jumatatu ni siku niliyozaliwa. Kwa hiyo Mtume aliadhimisha siku yake ya kuzaliwa kwa ibada ya saumu. Alimshukuru Allah subhanahu wa ta'ala kwa kuifanya siku ya Jumatatu kuwa ni siku yake aliyozaliwa kwa kufunga. Mtume sallallahu alaihi wasallam siku alipozaliwa, qalat malaikatu samai biasriha wulida alhabibu wa mithluhu la yulad. Siku alozaliwa Mtume, malaika wote wa mbinguni walisema leo kazaliwa habibu, kazaliwa mpenzi, wa mithluhu la yulad, na mfano wa huyu alozaliwa leo Mtume Muhammad hawazaliwi mara mbili. Waliozaliwa wote hakuna anayeweza kufikia hadhi, heshima na utukufu wa mtume wetu Muhammad. Ndio maana kwenye shairi refu lile la Hasan ibn Thabit, ajmalu minka lam tara ainun au aini qattu, kwamba mzuri kuliko wewe Muhammad. Imam Hasan ibn Thabit anasema ahsanu minka, mzuri kuliko wewe Muhammad, jicho langu au jicho lolote halijapata kumuona. Wa ajmalu minka lam talidi nisa, na mwema kuliko wewe matumbo ya kina mama yamefunga kumzaa. Yani baada ya kuzaliwa na Amina hakuna mama mwingine tena anayeweza kumzaa mfano wa mtume wetu Muhammad. Kama Allah subhanahu wa ta'ala kaiadhimisha siku yake, siku alozaliwa mtume wake, na yeye mtume sallallahu alaihi wasallama akaiadhimisha siku yake ya kuzaliwa, sisi tuna haki zaidi ya kuadhimisha mazazi ya mtume. Tuna haki ya kuadhimisha kwa kumtaja Allah subhanahu wa ta'ala, kwa kumtakia rehma na amani Mtume Muhammad, lakini na mikusanyiko mingine yote ya kheri kama hivi. Kwa nikuombeni kwa muda mfupi niliopewa nasaha hizi, tutumie muda wetu, sauti zetu zisikike kumtakia rehma na amani mtume. Hatukuja kuzungumza, yako maeneo mengine ya kuzungumza, lakini kwenye uwanja huu lililotukusanya ni swala ya mtume na kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala kumleta Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama katika ulimwengu ili awe kiongozi bora, lakini wakati huo huo ndiye mkombozi wetu. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Shukran Sheikh Msafiri. Na sasa ni salatu ala nabii sallallahu alaihi wasallam.
Ambayo tutaifanya sisi sote, lakini tutaongozwa na vijana wa Madrasatu Tahdhib. Karibuni.
اللهم صل على محمد يا ربي صل عليه وسلم.
اللهم صل على محمد يا ربي صل عليه وسلم.
Sallallahu ala Muhammad. Sallallahu ala Muhammad. Kutoka Dar es Salaam. Usoro Kabea kutoka Dar es Salaam, pita hapa mbele kwa ajili ya atri ya kwanza.
ونعيمها سعد لمن يصلي ويسلم ويبارك عليه. بسم الله الرحمن الرحيم. أبتدئ الإملاء باسم الذات العلية، مستدرا فيض البركات على ما أناله وأولاه. وأثني بحمد معارضه سائغة آنية، ممتطئا من الشكر الجميل مطايا. وأصلي وأسلم على النور الموصوف بالتقدم والأولية، المنتقل في الغرر الكريمة والجبال. وأستمنع الله تعالى رضوانا يخص العترة الطاهرة النبوية، ويعم الصحابة والأتباع من والاه. وأستنجد به هداية لسلوك السبل الواضحة الجلية، وحفظا من الغواية في خطط الخطأ وخطاه. وأنشر من قصة المولد النبوي ورودا حسانا عبقريا، ناظما من النسب الشريف إقدا تحل المسامع بحلاه. وأستعين بحول الله تعالى وقوته القوية، فإنه لا حول ولا قوة إلا بالله. أطر اللهم
بعرف شديد من صلاة وتسليم وبارك عليه. صلى الله على Muhammad.
Jamani, mbona kama tumekuja kulala wakati tumekuja kumtakia rehema Mtume Muhammad? Kijana anasoma vizuri kwa sauti nzuri, alitakiwa atunzwe zaidi ya hapo. Yaani anasoma na mimi namuona anasoma, anayumba na mimi namuona anayumba, billah. Lakini wengine tumekaa kama hatuoni vile. Jamani, tumekuja kumtakia rehema nani? Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mpaka nikawa nashawishika labda hati ya pili tumlete aje asome. Lakini asije akaweka na mambo mengine ya kule Zenji hapa. Basi tumlete amwakilishe sasa Ustadhi Abubakar Hussein kutoka Tabora. Karibu sana kwa ajili ya atiri ya pili. Sallallahu ala Muhammad. Sallallahu ala Muhammad. Sallallahu ala Muhammad. النبي صلوا عليه صلوات الله عليه. النبي صلوا عليه صلوات الله عليه.
اللهم صل وسلم وبارك عليه. وبعد، فأقول هو سيدنا محمد بن عبد الله بن عبد المطلب، واسمه شيبة الحمد حمدت خصاله السنية. ابن هاشم واسمه عمرو بن عبد مناف، واسمه المغيرة الذي ينتمى الارتقاء لعلياه. ابن قصي واسمه مجمع، سمي بقصي لتقاصيه في بلاد قضاعة القصية، إلى أن أعاده الله تعالى إلى الحرم المحترم فحمى حماه. ابن كلاب واسمه حكيم بن مرة بن كعب بن لؤي بن غالب بن فهر واسمه قريش، وإليه تنسب البطون القرشية، وما فوقه كناني كما جنح إليه الكثير وارتضى. ابن مالك، ابن مالك.
ابن نزار ابن معد بن عدنان، وهذا سلك نظمت فرائداه بنان سنة الثنية، ورفعه إلى الخليل، ورفعه إلى الخليل خليل خليل، ورفعه إلى الخليل إبراهيم أمسك عنه الشارع وأباه. وعدنان، وعدنان بلا ريب، وعدنان، وعدنان بلا ريب عند ذوي العلوم النسبية. إلى الذبيح إسماعيل، إلى الذبيح إسماعيل نسبته ومنتماه ومنتماه. فأعظم به من عقد تألقت كواكبه الدرية. وكيف لا وسيد الأكرم صلى الله عليه وسلم واسطته المنتقى. نسب تحسب العلا بحناه، قلدتها نجومها الجوزاء. حبذا عد صودد وفخار، أنت فيه اليتيمة العصماء. وأكرم به من نسب طهره الله تعالى، تعالى من سفاح الجاهلية. أوردنا زين العراق وارده في مولد الهني ورواه. حفظ الإله كرامة لمحمد آباءه الأمجاد صونا لاسمه، تركوا السفاح فلم يصبهم عار. من آدم وإلى أبيه وأمه سرات سرى نور النبوة في أسارير غررهم البهية. وبدر بدره، وبدر بدره، وبدر بدره في جبين جده عبد المطلب وابنه عبد الله. عطري
عطر اللهم قبره الكريم بعرف شذي من صلاة وتسليم. صلى الله على محمد، صلى الله على محمد.
Tumswalie Mtume Muhammad. Jama, tumswalie Mtume Muhammad. Tunazungumza sana wakati atri zinaendelea. Atri zikisomwa, maana yake tunasikiliza nini kinachosemwa kwenye atri hizo, na mwisho wa siku tutie kibwagizo kile cha Allahumma salli wa sallim alayhi, na wengine waigie pia ikiwezekana, wakati anasoma kama alivyokuwa anafanya Mheshimiwa Zitto. Mtabisha tena, mlikuwepo? Namuona hata Mheshimiwa Trump na yeye alikuwa pia akiyumba yumba. Sijamuona tu Mheshimiwa Gindi yuko wapi, na yeye alikuwa anamchunguza ili nione na yeye kwa ni muyumbo na yeye yumo, lakini bila shaka atakuwepo tu. Baada ya hapo inshallah na kutunza mtunze, Sheikh Juma anasema atiri ya tatu itakaongezwa na Al-Akhi Omar kutoka Kahama. Atiri ya tatu Kahama, Omar kutoka Kahama. Sallallahu ala Muhammad, sallallahu ala Muhammad. النبي صلوا عليه صلوات الله عليه.
اللهم صل وسلم وبارك عليه. Ushamtume kusema ndipo kaswa na homa na kichwa kikamuuma kila siku chazidia. Maradhi yalishtadi kila siku yakizidi, wadhafu Muhammadi maradhi kumtopea. Ulipofika wakati wa kujiwa na mauti, ndipo ukaja ummati Madina wote walia. Wamlilia Rasuli hata kwenye majabali, akaja Abubakar kaingia kwa Mukhtari, kajipenyeza kwa siri alimo wetu nabia.
Unajaribu kuchuchumaa.
Na hapo alipofika hadi ameghadhibika, na uga ukamshika na huku aomboleza. Aomboleza kinena hajafa wetu Sayyidi, ondoweni itikadi uhai wake nabia, yoyote nikimpata kichwa chake nitakata, kunena tumwa mauti adhabu nitampatia. وبشرت الجن بأضلال زمانه وانتهكت الكهانة فقيل لها إنك قد حملت بسيد العالمين وخير البرية، وسميه إذا وضعته محمدا، وسميه إذا وضعته أحمدا، وسميه إذا وضعته محمدا، لأنه ستحمد عقباه. عطر اللهم، عطر اللهم قدره الكريم بعرف شذي من صلاة وتسليم. اللهم صل وسلم وبارك عليه.
صلى الله على محمد. صلى الله على محمد. Sasa ni wakati wa kusikiliza kasida ambazo tutaanza na Madrasa Sadaqatul Jariya, lakini watafuatia Subira Minar Rahman. Hizi ndizo madrasa mpaka sasa zilizoripoti kwangu. Wengine wote sijajua kama mpo au hampo kwa sababu sina orodha yenu. Kwa hiyo tutaanza na Sadaqatul Jariya, lakini wafuatie Subira Minar Rahman. Dakika zetu ni 6.
Sallallahu ala Muhammad. Kabla ya Subira min Arrahmani, ambapo baada yao watafuatiwa na Ribat. Kabla yao kwanza kuna zawadi maalum, na nikuombe Mheshimiwa Kadhi hapo kwenye kiti ulichokaa unyanyuke taratibu kuja kwenye kiti hiki ili uweze kupokea zawadi hiyo. Makinga.
الله ترى تربة النبي رؤية له عليه،
النبي صلوا عليه صلوات الله عليه،
ثابت بدين الله وهو قائم عليه.
النبي صلوا عليه صلوات الله عليه،
الله جميل وجه المنير ضحوة أرى عليه.
النبي صلوا عليه صلوات الله عليه،
الله حميد حوى الفخار مخبت وحي عليه.
النبي صلوا عليه
دائما تراني يا عاشق له عليه.
النبي صلوا عليه صلوات الله عليه،
ماذا قام الهوى به سرمدا عليه. سيد السعادة مرحبا سهلا عليه.
النبي صلوا عليه صلوات الله عليه،
شافع مشفع شانع شر عليه.
النبي صلوا عليه صلوات الله عليه،
الله صنيع لله عصمة صدق عليه.
النبي صلوا عليه صلوات الله عليه،
وجهه منور كشمس
النبي صلوا عليه صلوات الله عليه،
النبي
صلوا عليه صلوات الله عليه،
الله يصلون المؤمنون والملائكة عليه.
النبي صلوا عليه صلوات الله عليه،
الله صلوات الله عليه،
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 صلوات الله عليه.
Sallallahu ala Muhammad. Naam, hiyo ilikuwa ni zawadi maalum kabisa kwa ajili ya kiongozi wetu Mheshimiwa Kadhi. Lakini tunajua kwa sababu ile baiskeli ilikuwa ndo gari yake kipindi hicho, akiitumia kwa ajili ya shughuli mbalimbali, kuendea sokoni na kadhalika. Kwa sababu imeshachoka na haifai tena, mmeamua kununulia nyingine. Lakini mimi niseme kwamba mmeweka deni. Haiwezekani kwanza mtunze leo baiskeli, mwaka kesho mnawajibika kumtunza gari. Na mimi naamini kwamba mnaweza, au hamwezi? Kwani gari shilingi ngapi? Sasa milioni 15 si 16 zinawashindeni. Mkijikusanya au tukijikusanya tunaweza kupata gari mpya. Sallallahu ala Muhammad. Subira min Arrahman, dakika 6. Baada ya Subira min Arrahman watafata Ribat, na baada ya Ribat watafata Rahim.
Sallallahu ala Muhammad, sallallahu ala Muhammad. Na kabla ya Ribat kuendelea na kasida, na wakati huo mkiwa na zile karatasi zinazoonyesha ni kasida gani inatumbia hapa leo, ukizitawanya ili mashehe na watu mbalimbali waweze kuziangalia. Tunakwenda kwanza kwenye kipengele cha zawadi. Kaa karibu hapo kwa ajili ya protokoli za hapo, na hapa nitakuomba sasa Sheikh wangu Sheikh Idrisa bin Sheikh Abdul Muhsin Kitumba uchukue zawadi iliyoandaliwa kwa ajili ya kumkabidhi Sheikh wetu wa mkoa. النبي صلوا عليه صلوات الله عليه. النبي صلوا عليه صلوات الله عليه.
Kaeni vizuri, kaeni vizuri, sogea nyuma kidogo.
Baya. Na ni Sheikh Idrisa bin Sheikh Abdul Muhsin Kitumba kumpa zawadi hiyo Sheikh wetu wa mkoa. Karibu. Takbir. Allahumma salli wa sallim alayhi. Allahumma salli wa sallim wa zid wa barik ala Rasulillah Muhammad. Sallallahu ala Muhammad. Sallallahu ala Muhammad. Naam, haiunguzi sio moto marembo. Sasa baada ya zawadi hizo, sallallahu ala Muhammad, sallallahu ala Muhammad.
Yaani ubani mjuaji mpaka kaharibu.
Sasa tunaomba
Yaani kasharibu. Hizi mashine inatakiwa hizi nani hii inatakiwa zizunguke.
shekhe achukue zawadi hiyo ya Mheshimiwa Shekhe wa mkoa na kumkabidhi baada ya kuwa wamelishana kile kipande cha ndafu pale.
Sasa kila nani hii anataka ashike yeye.
Haya, hiyo Mheshimiwa Shekhe ni zawadi yako maalum ambayo imetolewa na watu wa tahdhibu. Bila shaka wakati tukikutembelea pale nyumbani tutaikuta ukutani hiyo, na insha Allah itabakia ni kumbukumbu ya milele, kama jinsi ambavyo tukiingia pale kwako tunakuta picha ya mzee wako Sheikh Idi. Bila shaka na huko baadaye picha hii itakutwa katika majumba ya wanao na kadhalika. Baada ya hapo sasa ni Sheikh wa mkoa pia amkabidhi Sheikh Idrisa zawadi yake, naye anayo zawadi yake maalum. Takbir. Shekhati wa mkoa ajiandae kuja kwa ajili ya zawadi hii. Nitawaomba wa viongozi wetu muendelee kuwepo hapo kwa ajili ya kuwakabidhi zawadi hao wengine wafuatao, au nitakawataja basi muwe mna harakia harakia kuja, muwe karibu karibu.
Yako inakata?
Bi Shekhati wa mkoa Bi Arwa Shabani
Sasa tutakuwa tunaendeleaga tu. Nyie mkipiga mtajijua wenyewe.
asogee hapa. Wakati huo faqih Bi Arwa apatiwe zawadi yake. Faqihu Sheikh Dabas ambaye hapa sijamuona kwa udhuru alionao, basi mwakilishi wake Asogee hapa kumchukulia zawadi Sheikh wetu Sheikh Abbas. Mwakilishi aliyepo kwa ajili ya kumchukulia zawadi Sheikh Abbas asogee hapa. Namuona mheshimiwa kaka yangu Mheshimiwa Himidi asogee hapa kwa ajili ya kumchukulia zawadi. Na wakati huo huo Sheikh wa wilaya na yeye kwa udhuru alionao anayemwakilisha pia asogee kwa ajili ya kuchukua zawadi hiyo. Sheikh wa wilaya Sheikh Hussein Kabeke. Sheikh Hussein Kabeke mwakilishi asogee kwa ajili ya zawadi. Wakati huo huo Sheikh wa wilaya ya Tabora na yeye mwakilishi asogee kwa ajili ya zawadi yake.
Mpelekee Sadamu kule nyuma ya gari.
Sheikh Hussein Kabeke mwakilishi nani? Wewe. Sawa. Sheikh Muhammad Kambiro, Sheikh Muhammad Kambiro, ningependa uichukue zawadi hii mwenyewe. Sasa sijui kama ataweza kufika hapo. Mheshimiwa Mwenezi, hebu angalia mazingira kama yanaruhusu mzee asogee hapa kuchukua zawadi yake wakati nawaleta watu wengine. Wakati huo Sheikh Mikidadi naye akisogea. Sheikh wa wilaya ya Tabora, ndio kwa niaba yake chukua. Sheikh wa wilaya ya Tabora. Sheikh Mikidadi, Sheikh Mikidadi. Wakati huo Sheikh Ismail Nasor, Sheikh wa kata ya Mwanga Kusini. Wakati Sheikh wa wilaya ana Sheikh wa kata anajiandaa, namuona mzee wangu mzee Muhammad Kambiro naye amewasili, lakini atawasili nyuma ya Sheikh Nasor. Sheikh Nasor sogea wakati mzee anakuja. Sheikh Nasor, Sheikh Nasor. Basi subiri mzee achukue, maana amefika. Mashaallah. Takbir. Picha ni zile kule, picha ni zile kule. Naam. Wapiga picha sijui kama zinatoka vizuri za makabidhiano ya zawadi. Maana location iliyopo sijui kama inaruhusu. Wakati anasogea Sheikh Mikidadi, Sheikh Ismail Nasor, namuona mjomba wangu naye yuko pale amesimama, amependeza vizuri sana na kishada chake cha bluu pale. Wakati Sheikh Ismail akijiandaa, Sheikh Mustafa Khalfani naye wakala wake asogee hapo karibu ya Sheikh Muhammad Nasor. Naam, Sheikh Ismail Nasor, Sheikh Ismail Nasor, Sheikh Ismail, Sheikh Ismail Nasor. Wakati huo Sheikh Macho wa Gungu anajiandaa. Huyo ni Sheikh Ismail Nasor anapata zawadi yake. Sheikh Mustafa Khalfani amfikishia zawadi yake hiyo. Sheikh Macho wa Gungu kama wakala yupo asogee. Sheikh wa kata ya Rubuga, Sheikh Adam Shaban, hujasahaulika. Sheikh wa kata Sheikh Adam Shaban. Kwa niaba Sheikh Adam nimuona yuko hapa. Sheikh Macho huyo hapa. Sheikh wa kata ya Rubuga Sheikh Adam Shaban. Mwenyekiti wa wilaya Alhaji Sheikh Ruhembwe, mwakilishi wake asogee hapa kwa ajili ya kuchukua zawadi. Lakini wakati huo Bi Sheikhat Almarhum Mgeni Ruhembwe naye ana zawadi yake hapa, wakala wake asogee hapa. Anayechukua zawadi ya mwenyekiti wa wilaya Sheikh Mudrik anaomba usogee hapa. Wakati huo mwakilishi wa Bi Sheikhat Mgeni Ruhembwe akijiandaa, bila kumsahau Bi Asnat Zumba ambaye ndiyo ameifanya hadhara yetu hii kunawiri na kupendeza kwa namna tunavyoiona, naye pia asogee. Bi Asnat Zumba, hiyo ni ya Bi Mgeni. Wakati huo ni naibu katibu CCM Taifa Mheshimiwa Ngenda, kama hayupo mwakilishi aje hapa. Naona mlezi yuko pale. Hasna simuoni, Hasna nimeshamsema sana simuoni. Sawa. Wakati Hasna akisogea, Mheshimiwa Zitto Zuberi Kabwe naye anajiandaa pale. Asnat Zumba. Asnat Zumba kwa kazi nzuri ya upambaji wa hadhara hii, nawe unajinyakulia zawadi yako hiyo. Mheshimiwa Zitto Zuberi Kabwe naye pia asogee hapo. Wakati huo Bwana Rajab Maranda akijiandaa. Bwana Rajab Maranda akijiandaa, kama hayupo mwakilishi tafadhali. Wakati huo Mheshimiwa diwani wa kata ya Rubuga Mheshimiwa Gindi naye akijiandaa. Mwakilishi wa Bwana Rajab Maranda kama hayupo, diwani kata ya Rubuga Mheshimiwa Gindi. Mheshimiwa diwani. Wakati huo Mheshimiwa diwani wa kata ya Kitongoni Mheshimiwa Himidi Mkunda, nawe kuna zawadi yako hapa hata kama umewakilisha. Wakati huo ndugu yangu mdogo wangu Bwana Haji Trump naye akinyanyuka alipo kwa ajili ya kumalizia zawadi yake. Diwani kata ya Rubuga sijakuona wala sijamuona mwakilishi. Mheshimiwa Omari Gindi, hakuna wa kupokelea? Hata mkewe hayupo hapa. Haya, Bwana Haji Trump ndo huyo. Bwana Haji Trump ndio huyo. Takbir. Takbir. Allahumma salli wa sallim sallallahu alayhi sallallahu ala Muhammad. Wakati huo Sheikh Balilusa, mwenyekiti wa wanafunzi walio na wanaosoma Madrasa Tahdhib.
Hapo hakika.
Naam, huyo ni Sheikh Balilusa, patie zawadi yake.
Chukua picha.
Sheikh Uwesu. Wakati huo Sheikh Balilusa na Sheikh Msafiri Kishki akijiandaa. Sheikh Mudrika pia akijiandaa. Sheikh Msafiri karibu tafadhali.
Bado ile pale
Sheikh Mudrika ukijiandaa.
Wakati anajiandaa Sheikh Mudrika na Sheikh Abdul Muhsin anajiandaa.
Shehe wetu unayobakia bwana. Inua juu kidogo na mchukua kiuno.
Wakati huo Sheikh Abdul Muhsin. Sheikh Abdul Muhsin. Wakati huo Sheikh Kiza. Sheikh Kiza akijiandaa, Sheikh Abdul Muhsin. Mtaja Mudrika. Sheikh Kiza, Sheikh Kiza nimekuona, karibu. Ustadh Khalifa Bele. Mwakilishi asogee. Wakati huo Tamasha Shaabani unasogea kwa ajili ya kuchukua zawadi yangu. Naona jina langu hapa. Tamasha Shaabani Marjani, mama yangu.
Nachukua fresh
Popote uliposogea kwa ajili ya kuchukua zawadi yangu. Wakati huo Khalifa Bele unasogea.
Chukua picha mama ndio hiyo. Chukua picha. Yule kule.
Ustadh Majaliwa Omari Ntibanga. Sogea. Sogea. Ustadh Majaliwa Omari Ntibanga. Wakati huo Fundi Zuberi Mwezi unajiandaa kuja, kwa sababu wewe pia ni muhimu kupewa zawadi kwa namna ulivyofanya kung'arisha pia hadhara hii kwa mataa. Majaliwa. Majaliwa Omari Ntibanga. Majaliwa. Majaliwa Omari. Zuberi Mwezi. Tamasha Shaabani Marjani, sikuoni mama. Fundi Zuberi Mwezi, Fundi Zuberi Mwezi Simoni. Wakati huo Bi Sheikh Aisha Nziba anajiandaa. Kuna zawadi ya Ustadh Majaliwa Ahmad. Ya kwangu atanichukulia mama yangu sababu nina shughuli za kutangaza.